Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Acha nianze kukufundisha baraka na laana inayoambatanishwa kwenye matamko. Jambo kubwa ambalo ninakusudia kulifanya kwenye hili somo, na naomba Mungu anisaidie, ni kukutoa mahali na kukuweka ufahamu wa kimungu juu yako, jinsi ambavyo kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine ni matokeo ya maneno fulani ama ya matamko fulani. Hayo matamko mara nyingi huwa ni matokeo ya sisi wenyewe kujitamkia ama kutamkiwa na mamlaka fulani. Ni vizuri tuelewe ya kwamba dunia hii tunayoishi, ulimwengu huu, ulimwengu wa roho ambao ndio kimsingi unazaa mambo yanayothibitika kwenye ulimwengu wa mwili, ni matokeo ya matamko. Hakuna unachokiona kimefanyika kwenye dunia hii isipokuwa kilitamko. Kuna matamko mengine ambayo hatusemi kwa sauti, lakini kwa sababu mioyo yetu iliwaza, mioyo ilitamka na yale mambo yakathibitika. Na natamani tufike mahali tuache kuishi maisha ya kiolela, tuache kuishi maisha ya kupokea kila aina ya matamko. Ukielewa vizuri somo hili, utagundua kuna mahali utakuwa mkali. Utagundua kuna vitu ukivisikia juu yako hauta entertain kama unavyo entertain sana. Yaani kuna mtu akisema kitu, it doesn't matter yupo kwenye ranki gani. Ukishajua kuna wakati utakuta kuna hasira ya Roho Mtakatifu ndani yako inainuka. Unasema tu katika jina la Yesu, mimi siko hicho ulichokisema, mimi ni kile ambacho Mungu amekisema. Tuangalie kitabu cha Waebrania sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Focus yangu itakuwa ni mstari wa 3. Anasema ubaoni 1 2 3, anasema nini? Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni kusadiki mambo yasiyoonekana. Angalia mstari wa pili anasemaje? Kwa maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudia. Lakini mstari wa 3 ndio nataka tukae hapa. Anasema kwa imani twafahamu. Maana yake hapa kinachotupa ufahamu, hatukuwepo, lakini kwa sababu tumesikia kutoka kwenye neno la Mungu, na imani chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia. So ile imani tuliyoisikia imetupa ufahamu. Kwa hiyo kwa imani twafahamu ya kuwa ulifanyaje? Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Maana yake anachojaribu kusema kwa lugha nyepesi, kwa imani tunafahamu ya kwamba ulimwengu ulitamkwa ukatokea kwa tamko. Anasema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwenye tafsiri nyingine anatumia neno hili, anasema hata vile vitu vinavyoonekana havikutengenezwa kwa vile vinavyoonekana. Maana yake vyote vinavyoonekana kwenye ulimwengu huu vimetengenezwa na visivyoonekana. Visivyoonekana ni vitu gani? Ni matamko. Na ndiyo sababu ulimwengu wa roho unaheshimu matamko kuliko machozi. Na ndio maana kwenye ulimwengu sio kiwango cha machozi kinachoamua, ni kiwango cha mamlaka. Kwa sababu sasa machozi sio mabaya, nimeshasemaga mara zote, machozi ni kwa ajili ya ibada. Adui hatakiwi yaone machozi yako. Unajua hakuna anayefanya matamko isipokuwa na mamlaka. Yaani hili liitwe tamko lazima litokee kwenye kinywa cha mamlaka. Lisipotokea kwenye kinywa cha mamlaka yanakuwa tu ni maongezi. Anasema wala sio jambo la kusadikika ya kwamba mkubwa humbariki mtoto. Sasa baraka ni kitu gani? Baraka ni tamko la imani linaloambatana na uwezesho unaohitajika kwenye hilo tamko. Na ndio maana ukienda sehemu ya kwanza inayoonyesha baraka kwenye Biblia ni kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na 28. Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke wote aliwaumba. Angalia mstari wa 28, anasema kitu gani? Anasema Mungu akafanyaje? Akawabarikia. Alafu akasemaje? Mungu akawaambia. Maana yake kumbe baraka lazima iambatane na tamko. Maana yake kwenye somo nalofundisha leo, anaposema Mungu akawabarikia akawaambia, ni sawa na kusema hivi Mungu akawatamkia. Kwa sababu tamko la baraka ya kimungu huwa linakuja na mamlaka ndani yake. Na ndio maana utaona Anapofika hapa anasema Mungu akawabarikia, alafu Mungu akafanyaje? Akawaambia zaeni. Maana yake that was a command. Ilikuwa ni declaration, haikuwa ni maoni ya kwamba sasa mtaona jinsi vile itakavyokuwa kama no. Anasema akafanyaje? Akawabarikia. Alafu ili baraka ikamilike lazima iambatane na nini? Na tamko. Ndio maana nimekwambia baraka ama laana zinazoambatana na nini? Na matamko. Sasa Mungu anasema nini? Zaeni mkafanyaje? Akawaambia zaeni, jambo la pili, mkaongezeke, jambo la pili, mkaijaze nchi na kumiliki, mkatawale. Lakini kumbuka, kabla ya hapo hakuna aliyewahi kuzaa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa nini? Kwa neno la Mungu, na vinavyoonekana vilikuwa ni matokeo ya visivyoonekana. Kwa hiyo hakukuwahi kuonekana kitu chochote cha namna hii, lakini kwa sababu Mungu amesema zaeni, ilibidi vyovyote vinavyotakiwa kuzaliwa vianze kujipanga kwenye mifumo ya kuzaliwa, kwa sababu kuna tamko la mwenye mamlaka limetoka. Na mimi katika jina la Yesu, kwa tamko la mamlaka ya neno la Mungu, ninaamrisha vyovyote vinavyotakiwa kuzaliwa kwenye mwezi huu vizaliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kama unakubali sema amen. Na ni vizuri ukaelewa sasa jambo jingine. Mwanadamu kwa asili yeye ni kiumbe cha kutamka, ni kiumbe cha mamlaka. Kwa sababu kama Mungu ametuonyesha jinsi yeye alivyofanya shughuli kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na moja hiyo hiyo 26, anasema sasa nataka nimfanye mtu kwa mfano wangu na kwa sura yangu. Maana yake pia sisi pia tuna mamlaka ya kutamka. Kwa hiyo nikuonyeshe kitu ambacho kitakusaidia. Mamlaka kuu zilizobeba mbegu ama nguvu ya kuzaa matokeo ya matamko. Mtu mwenye mamlaka anaposema ningeshauri, ameamua tu kuwa polite. Yaani utakapoenda kinyume na ushauri kuna matokeo utayapata. Ndio maana Mungu anasema tazama, Mungu na mamlaka yake, nimeweka uzima na mauti, baraka na laana. Alafu Mungu anasemaje? Na shauri, chagua uzima upate. Sasa wewe jifanye kichwa ngumu, umeshindwa kuelewa ile mamlaka iliyokushauri ikitamka, yani ikishauri ni tamko, alafu wewe chagua kingine, ndio unapotea. Alafu anasema unajua alishauri. Kuna mamlaka ikitamka ushauri, hicho kitu kinafanyika kuwa ni amri. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo nikuonyeshe mamlaka kuu zilizobeba nguvu ya kuzaa matokeo kwenye matamko. Mamlaka ya kwanza, kuna kitu nimekiita kinaitwa mamlaka binafsi. Lakini jambo la pili, kuna mamlaka iliyowekwa juu ya mtu. Yaani kuna mamlaka ambayo pamoja na mamlaka yangu binafsi nilionayo, lakini kuna maeneo siwezi kuamua mimi binafsi. Na tunapofika hapo sasa, hii ni dimension nyingine ambayo ukiikiuka inakuadhibu. It doesn't matter how powerful somebody is. Anahitaji, kuna ngazi ili apande, anahitaji ambaye tayari amekwisha kufika juu amshike mkono ampandishe. Ndio maana Yesu akasema siku moja, akasema waangalieni hawa vipofu wanaongoza vipofu wenzao, hivi watafika wapi hawa? Si wote watatumbukia shimoni? Maana yake alichokuwa anasema, angalieni hawa wote wapo kwenye level moja, lakini wanachukuana wanaenda. Sasa nikuonyeshe hiyo mamlaka iliyowekwa juu ya mtu mwingine. Hata Yesu alipokuja, kitu cha kwanza kabla ya kuanza kufanya huduma ilibidi atambue mamlaka. Na labda niongee kidogo hapa kwenye kizazi hichi ambacho I thank God Mungu ametupa watu wanaoelewa lugha ya mamlaka. But most watu hawaelewagi kuna lugha ya mamlaka. Na ukitaka kuona taifa lisilo na future, familia isiyo na future, kanisa lisilo na future, watu wasio na future, angalia kama wanaitambua lugha ya mamlaka. Yohana ametangulia kama ambavyo ilitabiriwa ya kwamba yeye atatangulia kutengeneza njia ya Yesu. Na kweli Yohana amefika, anatengeneza njia ya Yesu. Na Yesu anajua ni kweli mimi nimetoka mbinguni kwa Baba, yani mimi ndio mwanzo, mimi nilikuwepo pale. Anaposema iwe nuru, yule nuru actually sio mwanga, yule nuru ndio mimi. Pastor, hiyo umeitoa wapi? Si anasema hivi, yeye ni nuru anang'aa gizani. Alafu anasema hivi, wala giza haliku.
Past tense. Ni giza lipi? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Anasema na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji, na Roho wa Bwana akatulia, na giza lilikuwa limetanda, na Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Kisha Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Yeye ni nuru, anang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Yesu anajijua, mimi ndio nuru. Na Paulo anaandika anasema, nasi tulipoiona nuru, na yeye ndio hiyo nani? Ndio hiyo nuru. Lakini inapofika mahali anatakiwa aanze huduma, Yesu anajua kuna mtu nimemkuta mjini, anaitwa Yohana Mbatizaji. Moja, Yohana ni jirani yangu. In case ulikuwa hujijua Yesu na Yohana ni ndugu. Lakini pili, Yohana mimi ananijua. Na ndio maana hata tukiwa tuko bado tuko roho, tunaitwa roho, hatujawa mwili. Unajua Yohana siku alipomuona Yesu akiwa kwenye tumbo la mama yake, Yohana alimwaka huyu mwamba sio wa nchi. Biblia inasema vitoto vikasalimia Yohana, wakasaluti wakiwa tumboni. Yesu hayo yote anayajua. Jambo la tatu Yesu anajua, yaani Yohana kazi yote aliyokuwa anaifanya ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi. Lakini kwa sababu kuna lugha ya mamlaka ambayo hii Mungu ameiweka mamlaka juu ya mtu, yani kuna mtu lazima awe na mamlaka. Inafika saa ya Yesu kuwataka kuanza kazi, Yesu anatokea. Alafu Yohana anapomuona sema, tazama mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Alafu Yohana linajua, linasema huyu anayekuja huyu sistahili hata kufungua kamba za viatu vyake. Maana yake nini? Kuna principle kwenye ulimwengu wa nguvu tunaita power respects power. Pamoja na hayo mambo yote, Yohana anapomuona Yesu na anakubali zaidi, anasema yani mimi sina, kwanza inabidi mimi nipungue, yani inabidi mimi nipungue, niame mjini kwa sababu yeye amefika. Lakini angalia, yeye aliyepewa hiyo promo yote, kwa sababu anajua kuna lugha ya mamlaka na kuna kiwango hatafika mpaka tamko litoke. Biblia inasemaje? Yesu akamwambia Yohana, nimekuja unibatize kama unavyowabatiza hao. Yohana akasema, kamanda, hiyo kitu haiji kutokea, sio jana, sio leo, sio kesho. Yesu naye ikabidi atumie ubabe. Sikia nikwambie, inabidi. Unaelewa hiyo tafsiri yake? Yesu anachosema manake, yani naweza kuogelea, lakini kwenye huku ninakoelekea inabidi uniendorse. Na ndio sababu, sikizeni waambieni wanangu siri hii, hakuna kitu shetani atakipiga kwenye maisha yako vita kama wewe kupokea endorsement ya watu wanaotakiwa kukuendorse. Be very careful kwenye ulimwengu huu, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Unahitaji mtu. Kuna wakati unaweza ukaomba, lakini unahitaji mtu aseme neno. Na ndio maana Yesu anamwambia Yohana, inabidi, yaani kuna kodi hapa mjini siwezi kuiaccess mpaka wewe uoge. Ndio Yesu anamwambia Yohana. Yesu anamwambia, Yesu yeye ndio mkuu. Anamwambia Yohana nini? Tafadhali nibatize. Yohana kishinga upande akasema sawa, mimi nakuloweka. I mean, no, Biblia hii nikatazi kuwaza, wewe ni Pastor Fred. Kwa sababu kama alikataa kumbatiza mara ya kwanza mpaka Yesu amemshurutisha, maana yake Yohana he was not willing kufanya lile tendo. Yesu ikabidi atumie nguvu, tafadhali nibatize. Biblia inasema Yohana alipombatiza Yesu, wakati Yesu anatoka kwenye maji, mbingu zikamfungukia, na tazama, tamko, sauti kutoka mbinguni likasema. Na haya hayakuwa maoni, kumbuka, tamko linatoka. Ndio Mungu anasema sasa, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwenye tafsiri nyingine inaendelea, anasema kuanzia sasa msikilizeni yeye. Maana yake nini? Mamlaka iliyo juu ya mtu mwingine imempa Yesu nafasi ya kusikilizwa. Maana yake Mungu alichokuwa anasubiri, huyu Pamoja na nguvu alionayo, atakuwa tayari kwenda chini kutambua kwamba kuna mamlaka iko juu yake. Na ndio maana Mungu anapendezwa na Yesu. Hajafufua, hajatoa mapepo, hajaponya wagonjwa, hajatakasa wenye ukoma. Mungu anapendezwa na Yesu kwa Yesu kutambua mamlaka. Yaani Mungu anasema, Yesu, kama unajijua umetoka mbinguni na bado umekuwa tayari kubatizwa, na you are qualified.
Mungu akubariki kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya. Inawezekana wakati unanisikiliza umepata kitu, ninaamini umebarikiwa na unasema, Pastor, ninatamani kumpa Yesu maisha yangu. Na kama wewe unatamani kufanya hivyo, utanifuatisha kwenye sala fupi ya maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi na ninamhitaji mkombozi. Niokoe Yesu kwa damu yako ya thamani, nifanye kuwa mpya. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kwa kuomba maneno hayo tayari utakuwa umeingia kwenye familia ya Mungu. Utawasiliana na sisi kupitia namba hizi zinazoonekana kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana kwa ajili ya maswali pamoja na msaada zaidi wa kiroho. Mungu akubariki, tutaonana wakati mwingine.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.